Pale Tanzania na niweze kupewa nafasi nifunze huko kama mwalimu wa Kiingereza, na hii itafaidi nchi ya Tanzania. Kwa hivyo haya maneno yenye tunarusha hapa kiolela kiolela, tunafaa tuheshimu nchi ikifanya uamuzi vile Tanzania ilifanya uamuzi, tuheshimu hiyo uamuzi, kwa sababu sifikirii kama Tanzania inaweza fukuza professionals ambao wanaenda katika nchi yao. Na nataka kuhimiza waziri wa mambo ya kigeni Bwana Musalia Mudavadi aweze kuingilia kati ili hii maneno ya kufukuza Wakenya ambao wanafanya biashara pale Tanzania iweze kurekebishwa, ndiposa uhusiano wetu iweze kuendelea mzuri kati ya Kenya na Tanzania, kwa sababu tunainuana kiuchumi. Sisi tunawainua na wao pia wanatuinua, kwa sababu Tanzania ndio imebeba wasichana ambao ni warembo sana na wako na heshima sana. Na mimi nataka uhusiano huo ukiendelea, sisi tuweze kuoa wasichana kutoka Tanzania tuwalete hapa Kenya. Ndio sisi, unajua sisi wa Kenya tuko na vichwa ngumu sana. Tukioa wasichana wa Tanzania wataweza kupunguza vichwa vyetu isikuwe ngumu zaidi. Nikimaliza hiyo, ninataka vyama viwe na heshima kwa vyama tanzu.
Order, order.
Kwa mfano DCP na DAP. Mimi nataka DCP iheshimu DAP, ya kwamba wasianze kuzozana, nani atasimamisha nani, nani atasimamisha nani. Watu wapewe nafasi wasimamishe kandidati yao. Ndio sisi pia kama wana ODM tutasimamisha kandidati yetu pale Malava, na kwa sababu Western ni ngome ya ODM, mimi niko na imani DAP ikiendelea kupigana na DCP, ODM itachukua kiti ya Malava, kwa sababu hiyo ni ngome ya ODM, na ODM ni chama ya nguvu sana, chama ya kimataifa. Na sisi kama wana ODM tunasema ya kwamba sisi pia tuta field candidate huko. Kuna kijana ambaye anaitwa Malala Omondi, anapiganga kelele sana. Ukitaka kuweza Malala, pea yeye cheo katika chama. Ndio maana alipewa cheo ya Secretary General kwa UDA, ikamfurahisha yeye. Sasa saa hii amepewa cheo ya Deputy Party Leader wa DCP. Sasa anafurahia ya kwamba yeye amepewa cheo. Mimi nataka kusema ya kwamba hao ndume wawili wakiendelea kupigana, sisi kama wana ODM tutakuja hapo na tuchukue hiyo kiti. Nikimalizia na hiyo mambo ya ugavana, nimesikia wengine wakisema hapa ya kwamba ati gavana wa Kakamega itakuwa nani? Hiyo itakuwa Fernandes Barasa, kwa sababu huyo ni gavana ambaye anachapa kazi. Huyo ni gavana ambaye ameinua Kakamega, ameweka katika kiwango cha juu. Kwa hivyo wengine wakikuja hapa kusozana, sijui mama anataka kuwa gavana, Khalwale anataka kuwa gavana, sijui nani. Khalwale ni mtu ambaye amejipenda yeye mwenyewe, yeye ni mbinafsi. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hiyo kiti ya ugavana muache Fernandes Barasa achape yake mbili. Mambo ni two term. Gavana Barasa akienda two term, sisi pia tunasema William Samoei Ruto ataenda pia two term. Mambo ya one term hiyo ni yako. Sisi tunasema ya kwamba tumeona Ruto akichapa kazi na tunataka tumpee nafasi aendelee kutuchapia kazi. Wewe niruhusu niongee. Ruto amefanya kazi na tunataka tumpee nafasi aendelee kufanya kazi mpaka 2027. Kutoka hapo 2032 ndio tutajua tunaweka John Mbadi aendelee mbele. Asante sana Mr. Speaker.